Unazungumziaje watoto 2000 ambao bado hawajapata mkole?
Hawajielewi. Kwa sababu ili ujiite mtoto wa 2000 inabidi upate mkole. Mizungu yote uijue, unajiita mtoto wa 2000 mikole uijui? Sio kweli. Hawajielewi.
Lakini mbona wanatamba na wanasema wakimshika mume wa mtu hawamuachi wao, na mume wa mtu, mume wa mtu na wao.
Hamna lolote tofauti na mtoto ambaye amejitunza, akatulia mpaka wazazi wake akaamua kumfanyia sherehe, akatulia, akapata mume. Kwa hiyo huwezi kumtoa mtoto wa hivyo kwa mume wake kwa sababu ya mtoto wa 2000, sio kweli.
Una lolote ile la kuwashauri watoto wa 2000?
Wajielewe, maisha sasa hivi yamebadilika, inabidi wajitunze ili wapate wanaume wa kuwatunza vizuri.
Mwanamke anatakiwa aweje ili apate mkole?
Avunje ungo, awe mwali, akue, aekwe ndani, aambiwe maana.
Changamoto nyingi sana ambazo sasa hivi zipo katika jamii. Unahisi watoto wote waliopata mkole wanakuwa active tofauti na ambao hawajapata mkole?
Tofauti. Kama nilivyosema, mtoto aliyopata mkole ana heshima. Popote utapomkuta atakusalimia, kama mzigo atakusaidia, ana heshima. Kwa hiyo watoto ambao hawajui maana ya mkole, anaweza tu akakupita. Ajue wewe mkubwa au mtoto au yani ajali umri wote unao, anakujibu ovyo, anaweza akakutukana hivyo, tofauti na aliyopata mkole.
Kumalizia, unamwambiaje Bi Mama Halima kuelekea jambo lake?
Mimi namwombea dua, afanye shughuli yake salama, usalimini, Mwenyezi Mungu atusimamie jambo letu, tumalize salama.
Matola TV, ulipo tupo.